La pili, upande wa elimu ni kwamba kwa kweli hili tatizo la mimba kwenye shule za msingi na sekondari bado lina kasi kubwa, na sababu kuu ni yale maamuzi ya zile kesi ambazo zimebainika watoto wamepigwa mimba na ziko polisi au mahakamani, tumekuwa hatupati mrejesho. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba kesi hizo ziamuliwe kwa haraka, lakini pia kesi basi zitakapokuwa zimehukumiwa kwa mapendekezo ya wazazi kwamba yatolewe majina ya hao waliohukumiwa kwenye mabango ya matangazo ili waweze kuelewa kesi gani na kesi gani imehukumiwa. Lakini pia nilikuwa kwenye mikutano yangu ya hadhara, wazazi wengi wamependekeza mambo mawili ya kujaribu kupunguza hizi mimba. La kwanza ni kuhakikisha haya magulio ya jioni ambayo yanaanza saa 12 mpaka saa 3 za usiku. Wazazi wale wamesema mjaribu kuangalia namna gani kubadilisha muda wa magulio haya yaanze mapema kufikia saa 11 wananchi wametawanyika pale. Hiyo nayo ni sababu kubwa ya magulio ya jioni kuongeza mimba. Lakini pia wazazi wakashauri kwa huyu binti anayetiwa mimba, kwa sababu wanakuwa wamekubaliana na mtia mimba. Sasa hivi inaonekana mtia mimba ndio mtuhumiwa na anahukumiwa miaka 30. Wazazi walio wengi wamesema na binti pia awe mtuhumiwa. Kwa hiyo nadhani wabunge